Bangi, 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 pombe, sigara.
Eh, bangi unavuta bado?
Kenye sipendi sahii ni pombe na sigara.
Umesema unaitwa nani?
Jeremiah Otieno Okoto.
Mm. Mm. Okay.
Mm.
Na hasa hapa Kisumu umekaa muda gani?
Mi ni mzaliwa wa Kisumu hapa, nimezaliwa hapa lakini kwetu si Kisumu.
Mm.
Kwetu ni South Nyanza huko.
Okay.
But huku tumekaa kuna marela wetu, yani niko na ma big brothers na wenye wamezaliwa pia hapa.
Okay. Sasa Jere, sasa Jeremiah, kidogo tumeongea, tumepiga story na nimegundua kuwa uliingia katika hizi mambo za dawa za kulevya, ulikuwa muuni hapa Kisumu, sasa hii umejoin hii mambo ya rehab.
Sasa huku ni kama nyumbani. Yo. Mm. Sana sana. Mm.
Sasa ningependelea kidogo unielezee venye hii kitu imekusaidia na venye ulikuja kujoin hii mambo ya uuni.
Unajua kwanza kwambie kwa dawa. Dawa nimetumia sana. Kuna saa zingine hata sikuwa na hata kulala tu ilikuwa ni shida. Kulala tu usingizi ya usiku tu kulala ni shida.
Mm. Dawa gani hiyo?
Heroin.
Hiyo dawa za kulevya.
Mm.
Eh,
Heroin ndio kwa hiyo unga hiyo hiyo.
hiyo unga yenye mnatumia.
Eh,
Alafu ulikuwa unafanya ile ya kudunga pia ama?
nadunga na tena nilikuwa na smoke pia.
Mm.
Mm.
So ukifanya hizi vitu una react aje?
Sasa mimi yani nilikuwa nasikia uzuri tu, yani juu mimi sasa nimekaa tu naangalia juu, yani ni kama nimechoka hata na dunia. Nilikuwa nakaa tu naangalia.
Mm.
Eh.
Na sasa
Nisipoangalia na nikidunga saa zingine nikitoka kama sina pesa, lazima nipate hiyo pesa.
mm. Mm. Okay.
Eh, lazima nipate hiyo pesa.
Na sasa na sasa venye ulijoin hii kitu, ni vitu gani ulikuwa ukifanya hiyo wakati kwa street maybe ama kwa kwa community?
Sina hey, si ndio yeah.
Mm.
That's why I'm trying to tell you that nilikuwa na pesa ni juu hiyo inanunuliwa.
Mm.
Hiyo drug inanunuliwa, ipewani for free. Tena ni pesa mingi.
Sasa mimi naonanga watu wauni ni wale watu munapiga watu, munanyang'anya watu masimu, munafanya vitu vya wewe pia ulikuwa unafanya hizo vitu
More than that.
more than that.
Mm.
Kwa hivyo hata hizi mambo za kudunga kisu ulikuwa ukidunga sana.
More than that.
Mm. Na saa hii venye umetoka katika hiyo kitu umejoin rehab, maisha yako naona aje huko nje?
Kwa life nikiona sahii juu kuna venye na reflect na watu.
Mm.
Cause hata wewe wife yangu unaona sahii amefurahi.
Mm. Hata saa hii wife wako anafurahi. Uko na watoto wangapi?
Amefurahi. Tatu.
Uko na watoto watatu.
Mm-hmm.
Na wakati ulikuwa kwa street bado ulikuwa na hao watoto ama watoto umepata ukianza rehab?
Eh, yeah, nilikuwa na hao hiyo time. Huyu mwingine ndio nimepata mwisho kama na reform. Huyu last born wa PP2.
Okay, ndo mmezaa juzi.
Mm. Mm.
Okay. Na wakati ulikuwa unafanya hizi uhalifu huko nje, ukikuja nyumbani watoto wanakuchukulia aje?
Mm. Mm. Hata waliniogopa wale wawili wa kwanza.
Mm.
Kwanza huyu first born aliniogopa hata nikiingia
Wanatoroka.
anakaa tu kando ya mama yake ama nyuma ya mama yake.
Anajua jambazi ameingia kwa nyumba.
Mm. Hiyo pia ni nickname yangu, Ogopa.
Ogopa.
Mm.
Kwa hivyo nickname yako ni Ogopa.
Mm.
Mtu akikuona kuwe tu mwoga, amejua gangster ameingia kwa nyumba.
Airende chafu.
Na saa hii rehab umeenda muda gani?
Eh, nishakaa nikwambia shaka sahii ni almost inakaribia kufika mwaka moja.
Mm. Mwaka moja saa hii.
Mm.
Na umeona mabadiliko.
Sana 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 sana.
Okay. Unaweza ambia wenzako, kwa sababu hata nikitoka kwa street ya Kisumu nimeona bado machokora bado wako hapo wanaendelea na hizo tabia.
Mm-hmm.
Unaweza waambiaje wenye watakuona?
Kubadilika ni kwako we mwenyewe. Mm. Usingoje dunia ikubadilishe. Mm.
Ufanye uamuzi wewe mwenyewe.
Ili dunia inabadilisha watu tena vibaya. Dunia inaweza tu kubadilisha na kifo.
Sasa hii kwa maisha yako baada ya hii rehab unaendelea nayo, unaweza tamani kufanya nini yenye inaweza kukusaidia wewe na jamii yako na
You can die. Mm.
Mimi na naweza piga biashara. Train pia na train, lakini sijui nitafika wapi.
Oh, umeingia kwa training.
Tena sana.
Kwa hivyo hiyo ndo passion yako yenye unapenda.
Biashara.
Biashara. Biashara kama gani?
Kama ni duka.
Unaweza uza chakula.
Duka. Sana sana kitu kama food hivyo. Sema nimefungua place ya food fulani, naeka wifi hapo, tena duka ingine kando, at least mi pia nauza hata vitu zangu kama ni manguo nini, ma spare parts ama hizi mavitu za simu ndogo ndogo.
Sasa hii foundation yetu ya LYNN SHOSAHA tumesaidia vijana wengi. Tumekuwa na vijana wenye walikuwa wabaya na sasa hii maisha yao imebadilika, ni watu wameajiriwa kazi, na hasa tunakuja tunaongea na wewe kama venye leo tumeongea na wewe na tusikie kutoka kwako. Sasa tunakupea muda fulani, alafu zile vitu wenye umesema ungekuwa na moyo wa kufanya, tunaona venye tunatatua, ili hata wewe pia siku moja uweze kusaidia mtu mwingine. Je, uko tayari tukisema tunakuanzishia biashara, unaweza fanya vizuri?
Biashara juu biashara pia ina maneno zake, lakini mi biashara kama Mungu anajua hiyo ni biashara yangu nimefungua, najua yeye ndiye anajua kenye atanielekezea. Cause mi naweza tamani ikuwe mzuri.
Sawa sawa, Jeremia. Sasa mimi nakuombea. Nimekuwa Kisumu Saturday, tulikuwa na wajane na wamama wazee, na saa hii mimi narudi Mombasa. Nikirudi Mombasa, nimeahidi wale narudi nyumbani, so natarajia nikirudi nyumbani kusaidia wale wengine, na pia nitapata kama wewe pia umereform na si mbali nakuja karibuni.
Tumie hiyo namba yangu, hiyo namba yangu utumie sana.
Hiyo namba yenye umenipea mimi nitakupigia simu na mimi nitawatembelea mpaka nyumbani nikutane na watoto wako na bibi yako. Sawa sawa. Napenda nione maisha yako yamebadilika. Sawa. Na hiyo kidogo yenye nimekupea usiende kununua bangi ama chang'aa. Nenda ununue chakula ukule na watoto. Sawa sawa. Mimi napenda nione kama una smile venye una smile hivi.
BANGI, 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 pombe, sigara.
Bangi unavuta bado?
Kenye sipendi sahii ni pombe na sigara. Ni bangi naye.
Bangi naye imekushinda kuacha, lakini naamini kuwa utaacha kabisa, ubadilike.
Na nikivuta kidogo kidogo.
Unaacha tu polepole, usivute kidogo.
Sinavuta asubuhi na tena navuta usiku.
Sasa ndio mimi nakwambia, si unataka biashara?
Yeah.
Wewe niahidi kuwa nikirudi hizi vitu utaacha kutumia kabisa, sawa? Kwa sababu tuko na ile mashini ya kupima, tutapima tujue bado unatumia ama umeacha.
Pombe hautapata, sigara hautapata.
Lakini bangi utapata kidogo.
Hiyo nayo utapata kidogo.
Lakini unajiamini kuwa ukisema unaacha unawacha, eh? Eh. Sasa mimi nataka ueneze Injili kwa wale vijana wako hapo nje, pia waache hizo tabia yenye wanafanya venye wewe ulikuwa ukifanya. Sawa sawa, tutawasiliana zaidi.
Ndio.